Mkuu wa CIA inaelezwa kwamba alifanya safari ya siri Ukraine kabla ya uasi wa Wagner. Hii ni taarifa fiche niliyokufikishia. Magazeti ya Marekani yameripoti kuwa mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA alifanya safari ya siri nchini Ukraine siku chache kabla ya kufanyika uasi wa kundi la Wagner dhidi ya serikali ya Russia mnamo Juni 24. Kwa mujibu wa gazeti la Washington Post, William Burns, mkurugenzi wa CIA, alifanya safari ya kificho nchini Ukraine mwezi uliomalizika wa Juni, ambapo alikutana na kufanya mazungumzo na majasusi wenzake pamoja na rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky. Press TV imeripoti habari hiyo na kueleza kuwa wakati wa mkutano huo, maafisa wa Ukraine walimwambia Burns kuhusu mpango wa Kiev wa kutoa maeneo yanayoshikiliwa na Russia na kuanzisha mazungumzo ya usitishaji vita kufikia mwishoni mwa wiki hii. Afisa wa Marekani ambaye hakutaja jina lake amesema Burns alienda Kiev kuihakikishia Ukraine kwa Washington itaendelea kuipa taarifa za kijasusi ili eti iweze kupambana na uvamizi wa Russia. Rais Putin wa Russia alisema hivi karibuni kuwa aliagiza vikosi vya nchi hiyo vijiepushe na umwagaji damu wakati wa uasi wa kundi la Wagner mwishoni mwa wiki iliyopita, akisisitiza kuwa Ukraine na wa Magharibi walitaka kuona wananchi wa Russia wakiuana wenyewe kwa wenyewe. Alisema uzalendo wa Warusi ulitoa pigo kwa maadui wa Russia, wanazi mamboleo wa Kiev pamoja na walezi wao wa Magharibi, kwani walitaka kuona wanajeshi wa Russia wanamalizana wao kwa wao. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwambie Marekani watetea kuchomwa moto Qur'ani Sweden, UN yalaani. Huku ulimwengu wa Kiislamu ukiendelea kulaani vikali kitendo cha kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu huko nchini Sweden, Marekani imetoa taarifa inayoonekana kuunga mkono na kuhalalisha kitendo hicho cha kuvunjiwa heshima kitabu kitakatifu cha Waislamu. Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, amedai kuwa kitendo cha kuchomwa moto Qur'an tukufu Sweden kimefanyika kutokana na uhuru wa maoni na kujieleza, na eti uhuru huo ni msingi wa demokrasia. Miller ameendelea kuropoka na kujikanyaga kwa kusema, tunaamini kuwa katika watu wa haki ya kufanya vitendo hivyo vya kuchoma moto Qur'an, lakini pia vitendo hivyo havifai. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Marekani ameongeza kuwa tunatiwa wasiwasi na kitendo hicho, lakini tunaunga mkono uhuru wa kujieleza na uhuru wa watu kukusanyika kama misingi ya demokrasia. Huku hayo yakiarifiwa, Umoja wa Mataifa umetoa taarifa ya kulaani kudhalilishwa kwa maandishi matakatifu ya Kiislamu nchini Sweden na kusema kuwa vitendo vya aina hiyo vinapaswa kukosolewa vikali. Kamishna mkuu wa Jumuiya ya Ustaarabu ya Umoja wa Mataifa Miguel Moratinos amesema kuwa kitendo hicho cha kuchoma moto Qur'an ni sumu ya chuki na kuwavunjia heshima Waislamu wakisherehekea sikukuu ya Eid al-Adha. Afisa huyo wa UN amesisitiza kuwa katika hali ambayo uhuru wa kujieleza una umuhimu mkubwa, lakini watu huheshimiana kwa shabaha ya kuhamasisha amani katika jamii kwa misingi ya haki za binadamu na heshima kwa wote. Anasema kuna umuhimu mkubwa zaidi pia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba ripoti yafichua maafa. Ni kwamba tume huru ya Ujerumani imehitimisha katika ripoti iliyotolewa Alhamisi kwamba mateso yanayowapata Waislamu kutokana na kuongezeka ubaguzi katika jamii ya Ujerumani yanahalalisha kuchukua hatua madhubuti za kupambana na chuki za ubaguzi unaofanywa dhidi yao. Tume huru iliyopewa jukumu hilo na serikali imewataja Waislamu kuwa ni miongoni mwa jamii za wachache zinazoshinikizwa zaidi nchini Ujerumani na imetoa mapendekezo kadhaa kwa viongozi wa kisiasa, polisi, walimu, vyombo vya habari na sekta za burudani kuhusiana na suala hilo. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser amesema baada ya kupokea ripoti hiyo kwamba wengi kati ya Waislamu milioni 5.5 nchini Ujerumani wanasumbuliwa na kutengwa na kubaguliwa katika maisha yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na chuki na kufanyiwa ukatili. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mkurugenzi wa CIA William Burns alimpigia simu mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni ya Urusi Sergei Naryshkin wiki hii kumwambia kwamba Marekani haina uhusiano wowote na jaribio la uasi la kampuni ya kijeshi ya Wagner, jarida la Wall Street limesema Ijumaa likinukuu vyanzo vyake. Kulingana na wao, mazungumzo ya simu kati ya Burns na Naryshkin yalikuwa mwingiliano wa hali ya juu kati ya Marekani na Urusi tangu tukio hilo. Mazungumzo hayo yaliyoanzishwa na upande wa Marekani yalilenga kutoa ujumbe kwamba Marekani haikuhusika katika vitendo vya mwanzilishi wa Wagner Yevgeny Prigozhin na haikukusudia kuzidisha mvutano nchini Urusi. Gazeti hilo linaandika na kubainisha kuwa mazungumzo hayo yalifanyika wiki hii. Kwingineko ni kwamba inaelezwa kuwa haina maana kuongea na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa vile afanye kazi kwa uhuru.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwenye mahojiano na wanahabari wa radio na TV wa Ureno. Anasema kila mtu anajua kwamba Zelensky si mtu huru kwa vyovyote, anaambiwa nini cha kufanya, sera gani ya kufuata. Bila shaka anaboresha wakati akifuata mkondo huu kulingana na hali ya siku hii halisi, lakini haina maana kuzungumza naye. Alisisitiza juu ya mkutano ulioanzishwa na Kiev huko Copenhagen ambao ulihudhuriwa na mwanadiplomasia wa Magharibi. Anasema sasa nchi za Magharibi zimeona kundi la nchi ambazo zimekutana huko Copenhagen siku hizi, kundi zima la saba. Zaidi ya hayo, walialika nchi za BRICS kwa kawaida bila Urusi, Saudi Arabia, Uturuki na wawakilishi wa Ukraine. China ilipata mwaliko lakini alikataa kushiriki katika tukio hili. Kwingineko, Lavrov kuna mengine ambayo ameweza kuyaeleza. Anasema Rais wa Marekani Joe Biden anaonesha nia ndogo ya kusuluhishwa kwa amani mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi anasema kwenye mahojiano. Anasema kuhusu msimamo wa Rais wa Marekani Joe Biden na utawala wake, hawajawahi kutaka juhudi za azimio la amani, lakini walitoa ukosoaji wakati nchi za Global Kusini zilipokuja na mipango husika, wakati mipango iliendelezwa na nchi za Afrika na Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, alisema. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema mapema kwamba Urusi bado iko tayari kwa mazungumzo juu ya Ukraine, lakini tatizo ni Marekani ambaye ndiye kiongozi wa Ukraine kwa sasa. Wakati hayo yakishika kasi, ndege za Urusi za Su-35 zimeweza kushambulia kwa urahisi nafasi za Ukraine ardhini na ndege za Ukraine haziwezi kushindana nazo. Kamanda wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny amesema kwenye mahojiano na The Washington Post. Anasema kwa sababu meli za kisasa zaidi za Urusi za Su-35 zina rada bora zaidi na safu ya makombora, ndege za zamani za Ukraine haziwezi kushindana. Wanajeshi walio chini wanalengwa kwa urahisi sana. Zaluzhny pia alibainisha kuwa idadi ya ndege za NATO zinazofanya kazi karibu na mpaka wa magharibi wa Ukraine ni mara mbili ya idadi ya ndege za Urusi. Kwa nini hatuwezi kuchukua angalau theluthi yake kutoka hapo na kuihamishia hapa? Aliuliza. Hakuna mtu anasema kwamba kesho tunapaswa kuchukua silaha tena na kupata ndege 120. Zaluzhny alisema. Kwa nini? Sihitaji ndege 120, idadi ndogo sana ingetosha. Kamanda wa Kiukraine alibainisha kuwa vikosi vya anga vya Kirusi vinatumia anga za kisasa na vikosi vya Ukraine haziwezi kukabiliana nayo. Kwa muda mrefu Kiev imekuwa ikiwauliza washirika wake wa magharibi kutoa ndege za F-16. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak alisema kuwa Kiev inatarajia kupokea ndege hizi kabla ya mwisho mwaka huu. Kulingana na mamlaka ya Kiev, karibu majimbo yote ya magharibi yanayojumuishwa katika kinachojulikana kama muungano wa ndege wako tayari kutoa ndege hizi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kutoka eneo la Lugansk People's Republic, ni kwambie kwamba zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Ukraine kwa sasa wanashikiliwa ndani ya Lugansk People's Republic. Mchunguzi wa haki za binadamu Victoria Serdyukova anasema Ijumaa. Anasema sasa wanajeshi 1,000 wa Ukraine wanashikiliwa katika eneo la Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Alisema mapema kuwa zaidi ya wakazi 200 wa Lugansk People's Republic wameuawa katika jamhuri hiyo kutokana na mashambulizi ya makombora ya wanajeshi wa Ukraine tangu Februari 2022. Kwingineko ni kwamba nchi za magharibi zinazounga mkono Kiev zinatarajia kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraine vitakuwa na mafanikio katika mstari wa mbele katika siku 10 zijazo, na kwa hivyo Kiev inaweza kufanya jaribio la mashambulio makubwa kabla ya mkutano wa NATO. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand With Russia, amesema Jumamosi. Anasema hapo awali rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kupitia RTVE ya Uhispania katika mahojiano kwamba vikosi vya Ukraine viko chini ya shinikizo kuonyesha matokeo kabla mkutano wa kilele wa NATO uliopangwa kufanyika Vilnius mnamo Julai 11 hadi 12. Anasema Ukraine haipendi sana kuonyesha matokeo, kwani ni lazima ifanye hivyo. Ni lazima kwa kumweka Zelensky madarakani na kupewa pesa na silaha zaidi. Anabanwa na muda, kwani zimesalia takriban siku 10 kabla mkutano huo kuanza. Rogov alisema, kwa hiyo sina shaka kwamba watafanya jaribio la mashambulizi makubwa kwenye sekta mstari wa mbele katika siku 10 zijazo. Kuna uwezekano wa kutokea katika eneo la Zaporizhzhia. Kuchukua eneo tuseme Vasilievka au Tokmak katika mkoa wa Zaporizhzhia kungemaanisha mafanikio kwa Ukraine, Rogov alidumisha. Anasema watafanya kila juhudi kuelekea lengo hili. Zelensky hata kosa hilo, alisema. Kulingana na mwanasiasa huyo, kipindi kigumu sana cha siku 10 kiko tayari kwa ajili yetu. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.